قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. أيها السادة الكرام، نحن اليوم في يوم عظيم، يوم الجمعة. ينبغي لنا أن نبادر في الخيرات، كما قال الله تعالى في كتابه العزيز المجيد: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. أيها السادة الكرام، عباد الله، ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, lakini pia nakuhusieni ninyi ndugu zangu katika imani, panapo swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposema kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kushikamana na kuyafuata yote mafundisho aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sambamba na hilo, tunatakiwa kuyaepuka kwa makusudi kabisa na kuyaacha yote aliyotukataza Allah kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama unwani ya hutuba yetu ya leo kwa ufupi, ujumbe wake wa hutuba ya leo unasema al-mubadaratu fil khairat ba'da inqilab al-'am, kuyakimbilia na kufanya haraka kuyaendea matendo yaliyokuwa ya kheri, na hasa baada ya mwaka kugeuka na kubadilika. Tuko katika mwaka mwingine, mwaka mpya katika Uislamu. Hivyo basi ni mimi na wewe tuliomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati na tukaiamini na kuikubali siku ya mwisho, siku ya Kiyama, tukithirishe na kuyafanya kwa wingi matendo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ujumbe sisi Waislamu, sisi tuliomkubali Allah anatupa ujumbe, anasema wasari'u, na fanyeni haraka, kimbilieni ila maghfirati min rabbikum, kumwomba msamaha Mola wenu kutokana na madhambi mnayoyachuma na kuyafanya. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na fanyeni haraka katika kumwomba Mola wenu msamaha. Ikhwata al-Islam, hapa tunaona Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa anatutaka tuwe ni wenye kukaa chini na kuleta istighfar. Istighfari ndiyo fimbo, istighfari ndiyo njia ya wema waliotangulia. Katika kila sekta lazima tushikamane na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa hakika hakuna mwanadamu aliyekamilika, bali sisi sote ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na fanyeni haraka katika kuendea msamaha, kumwomba Mola wenu mtukufu aweze kuwasamehe ili muwe ni wasafi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni msafi, hakubali kutoka kwetu isipokuwa yaliyokuwa masafi. Kwa hivyo tuanze kujisafisha kwanza kwa madhambi tunayoyachuma, nako ni kuweza kuleta istighfar. Ayuha sadatul kiram, namna ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala njia zake ni nyingi. Namna ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala njia zake na sekta zake ni nyingi, kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatutaka tumuombe Mwenyezi Mungu, kwani hakika Mtume anabainisha, anasema yeye alikuwa kwa siku anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na istighfari miatu marra, mara 100. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falinsanu rubbama yatawana fi shay'i wala yaqdiru alayhi ba'da dhalik, imma bimautin au bimaradhin au fawat. Kwa nini tuyakimbilie matendo mema na hasa baada tu ya mwaka kupinduka? Falinsanu rubbama yatawana fi shay'i, hakika mwanadamu rubbama yatawana fi shay'i, anaweza akazembea na kuacha kuliendea jambo fulani, wala yaqdiru alayhi, lakini baadaye akawa hawezi tena kulifanya jambo hilo. Hivi sasa ukiwa na nafasi ya kufanya kheri, basi fanya, na wala usiseme nitafanya kesho. Falinsanu rubbama yatawana fi shay'i wala yaqdiru alayhi ba'da dhalik. Kwa nini ashindwe kufanya baada ya hapo? Imma bimautin, imma akatokea na kifo, hatimaye ukashindwa kufanya matendo ya kheri, au bimaradhin, au anaweza akapatwa na maradhi, hatimaye akashindwa tena kuyafanya yale ya kheri, au fawatin, au akapitwa na nafasi na jambo lile tena muda wake umekwisha. Ayuha sada, ndugu zangu katika imani, tuko katika mwaka mwingine, mwaka mpya. Ni vyema mimi na wewe tukafungua ukurasa mwingine mpya katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Na matendo mema, fa min dhalik as-sala, miongoni mwa matendo mema ni kudumu na sala tano. Miongoni mwa matendo mema ni kudumu na sala za sunna, lakini pia wasadaqa, katika matendo mema ya kheri ni Muislamu kufungua mlango wa kutoa sadaqa. Muislamu unatakiwa walau hata shilingi 100 huwa unatoa sadaqa, walau ufungue mlango wa kuzungumza vizuri na jamii iliyokuzunguka pia ni sadaqa, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal kalimatu tayyiba sadaqa wa imatatu al-adha 'ani tariq sadaqa. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa matendo mema wasaumi, kufunga.
Ikhwata al-iman, tukithirisheni matendo mema ndugu zangu Waislamu. Hakika muda wetu ni mfupi sana, hakika muda wetu ni mfupi sana. Katika mwaka huu kuna wengine ni jana tu wamezikwa, wengine ni juzi tu wamezikwa, lakini mimi na wewe bado tupo. Hivi sasa tunatakiwa kila muda tulionao na nafasi tuitumie katika kuyafanya ya kheri. Kila mmoja akithirishe kujaza kapu lake matendo mema, na wala tusijaze makapu yetu matendo mabaya, kwani itafika siku kila mmoja ataambiwa afungue makapu yake na angalie nini amekijaza duniani. Ayuha al-ibad, ndugu zangu katika imani, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupenda kheri, hadithi imepokewa na sahaba Sir'a Uqba ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu qala, sahaba huyu anasema sallaitu waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam bil Madina al-asra, siku moja nilipata kuswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina al-asra, swala ya alasiri. Sahaba huyu anasema fasallama, Mtume akiwa ni imamu, kisha akatoa salamu, kwa maana swala ikamalizika rakaa nne. Thumma qama musra'a, Mtume akasimama haraka. Mtume alinyanyuka haraka ambavyo si kawaida ya kanuni hiyo, na yeye ndiye aliyefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba pale tunapomaliza swala basi tukae kitako kuleta nyiradi na adhkari mbalimbali. Lakini siku hiyo Mtume alipomaliza swala ya alasiri akatoa salamu, hatimaye Mtume alisimama na kuondoka haraka. Alikwenda wapi? Fatakhatta riqaba nnas, Mtume akazikata shingo za watu, yani katika kule kupita akazikata shingo za masahaba, wakati yeye Mtume mwenyewe amekataza watu wakiwa wanaswali kupita pita mbele ya watu, lakini yeye baada ya kutoa salamu haraka aliondoka na kuzikata shingo za watu, ila baadhi hujari nisaihi, na kuingia katika nyumba ya wake zake. Ilikuwa nini mpaka Mtume haraka tu baada ya salamu anakwenda nani, anakimbilia nani? Fafazia nnasu, masahaba walifadhaika, masahaba waliacha mdomo wazi wakimshangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sur'atihi, kutokana na ile haraka yake. Imekuwaje leo Mtume mwana haraka anachomoka na kuingia nyumbani? Kuna jambo gani limemfika Rasulullah? Mara fakharaja alaihim, Mtume akatoka ndani na kurudi msikitini. Faraa annahum qad ajibu, akawakuta masahaba wameshangazwa, masahaba wamepigwa na butwaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaingia katika mshangao. Mtume akaona namna walivyoshangaa. Qala, Mtume akasema, wala msishangae, na mimi ni binadamu kama ninyi. Kwa upande mwingine, kilichonifanya mimi nitoke haraka na kwenda ndani mara tu baada ya kumaliza ibada ya swala, Mtume anasema dhakartu shay'an min tibrin indana, dhakartu shay'an, wakati nikiwa ndani ya swala, wakati ndo anamaliza swala, nimekumbuka kitu fulani indana, nyumbani kwetu kule, nimekumbuka kitu. Kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa fakarihtu an ubayitahu. Mtume anasema kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa, kule nyumbani nimeacha kipande cha dhahabu, nimeacha kipande cha sadaka ambayo ni dhahabu, sikuichukua nije nayo msikitini ili niwape. Sasa nilipokuwa ndani ya swala nikakumbuka nimeacha kheri nyingine kule nyuma inayofanana kama hii. Mtume anasema kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa fakarihtu an ubayitahu, hivyo basi nafsi yangu, Mtume anasema, haikuridhika sadaka.
Sana katika muda huu tukithirisheni kufanya matendo ya kheri na wala tusirudi nyuma. Thamani yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuende na kitu kinachomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qulu nastaghfirullah, qulu nastaghfirullah wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena napenda kuihusia nafsi yangu, lakini pia nakuhusieni ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Tumeona katika hutuba yetu ya kwanza tumeona aya ya Qur'an, lakini pia hadithi iliyopokewa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika hutuba hii ya pili tuishirikishe aya ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa amma man a'ta, ay man badala al-mala fi wajhihi wattaqa Allah subhanahu wa ta'ala fi badlihi wa fi wajhihi, fahadha yuyassiru lilyusra, fahadha huwa al-ghani ash-shakir alladhi ya'khudhu al-mala bihaqqihi wa yasrifuhu fi haqqihi ala al-wajhi alladhi shara'ahu Allah lahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man a'ta wattaqa, kwa hakika yule ambaye a'ta ay badala al-mala, hakika mwenye kutoa mali fi wajhihi, katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika misingi na njia aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumzia kutoa, ndugu zangu Waislamu, hatumaanishi pesa tu, hata kutoa ilmu pia. Fa amma man a'ta. Kwa hiyo wewe ikiwa ni mwalimu fundisha, ikiwa wewe ni mwanafunzi soma, ikiwa wewe ni injinia basi toa ile elimu uliyopewa, ikiwa wewe ni nani, maadamu jambo hilo liko chini ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah anatangaza anasema, fa amma man a'ta wattaqa, hakika yule mwenye kutoa mali, mwenye kutoa ilmu, mwenye kutoa rai na maoni mazuri, wattaqa, lakini akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ameshikamana na misingi ya Allah, akawa ametoa kwa ikhlas. Allah anasema fasanuyassiruhu lilyusra, hakika njia za kwenda peponi tutamrahisishia, mambo yake ya duniani tutamrahisishia, hakika familia yake tutaiweka katika njia iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tutoe vile tulivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutoeni vile ambavyo Allah ameturuzuku, na wala tusiwe mabakhili, kwa sababu aya inayofuata mbele baada ya aya hii imekuja kwa sura mbaya kabisa, imekuja kwa kubughudhi. Wa amma man bakhila wastaghna, Mwenyezi Mungu anasema wa amma man bakhila wastaghna, hakika yule aliyebakhili mkono wake umejikunja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe katika watu mabakhili wa kutoa elimu zetu, tusiwe watu mabakhili wa kutoa mali zetu, bali tutoe kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika kitabu cha Al-Imam Al-Bukhari, ameweka mlango bawaba, amesema babu al-ghani shakir, kwamba huu ni mlango unaozungumzia tajiri al-ghani, mtu ambaye Allah amempa nafasi, lakini ashakir, anayetoa. Tajiri aliyepewa kisha anashukuru, anaambatana na aya hii, wa amma fa amma man a'ta wattaqa, yule aliyetoa katika njia zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe, chochote ulichopewa na Allah sana katika imani. Tukimalizia hotuba yetu ya pili, tuishirikishe hadithi imepokewa na Abi Hurairah.
Alifunga safari mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyo alipofika, faqala, akasema ya Rasulullah, ayu sadaqati a'zam ajra, ayu sadaqati a'zam ajra, ni sadaka gani niitoe kwa muda gani ili malipo yake yawe ni makubwa zaidi? Sahaba huyu haulizii kwamba ni sadaka gani iliyokuwa bora katika anwa, ima nitoa tofali au simenti. Hapana, yeye anauliza sahaba huyu, ni muda gani nikitoa ndio muda utakuwa sadaka hiyo ina malipo mengi. Ayu sadaqati a'zam ajra. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza jibu alilotoa Mtume. Faqala, Mtume akasema, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'mulu al-ghina wa la tumhil hatta idha balaghat al-hulqum qulta li fulanin kadha wa li fulanin kadha. Mtume alisema maneno machache lakini yenye faida kubwa. Mtume anasema sadaka nzuri mbele ya Allah kwa malipo, anta sadaqa, ni kutoa, wa anta sahihun, ay sahihul badan, ukiwa bado mzima, usisubiri mpaka unaumwa ndio unaanza kutoa, usisubiri mpaka uko kitandani hujiwezi ndio uanze kusomesha ilmu. Mtume anasema anta sadaqa wa anta sahihun, unatakiwa utoe ukiwa bado ni mzima, ukiwa bado na afya zako, lakini pia shahihun, ay shahihun nafs, nafsi yako bado hiyo mali unaipenda na unaitamani. Isifike mpaka muda nafsi yako hii mali haitaki wewe mwenyewe, alafu ndio unatoa. Mtume anatutaka wakati bado mali hii wewe unaitamani, basi ndio unatakiwa uitoe. Na hapa ndugu zangu, kwa sababu ya muda ni mchache, lakini tukumbushane kwa uchache. Aliyetoa akiwa kitandani sadaka yake inakubalika, na aliyetoa akiwa bado mzima anatembea sadaka yake inakubalika. Walfarq, tofauti, huyu aliyetoa akiwa bado mzima sadaka yake ni a'dham ajra, malipo yake ni makubwa kuliko yule aliyetoa akiwa kitandani. Kwa nini huyu aliyetoa akiwa kitandani? Kwa sababu kawaida ya mwanadamu akiwa bado yuko hai, lianna al-insana idha kana sahihan kana shahihan bilmali liannahu ya'mulu al-baqaa wa yakhsha al-faqra. Mwanadamu akiwa mzima basi anaitamani sana mali na anatamani mali ile aendelee kubaki nayo, bali anataka kila siku iongezeke. Sasa mtu huyu aliye mzima anataka kufanya lile na lile katika maslahi yake, lakini mali ile akaitoa kama alivyotoa mzee wetu, shekhe wetu, Allah amlipe kila la kheri, amejitolea, na si hapa tu, ni katika maeneo mengi kabisa, katika maeneo mengi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo basi mimi na wewe pia kile tulichobarikiwa na kuruzukiwa na Allah tukitoe, wala tusione kwamba fulani tu anatakiwa kutoa, fulani akitoa ni kwa ajili ya nafsi yake na manufaa yake. Na mimi na wewe maadamu bado tupo, na hasa tuko katika mwaka huu mpya, tukithirisheni kufanya matendo mema. Kwa hiyo Mtume alimwambia sahaba, sadaka iliyo na malipo mengi, anta sadaka wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'mulu al-ghina wala tumhil, na wala usicheleweshe kutoa sadaka, hata idha balaghat al-hulquma, mpaka roho itakapokuja kufika katika mishipa hii ya shingoni. Na hapo wanawazuoni wanasema ahlu tafsir, mwanadamu umauti unapomfika basi roho inaanzia miguuni kisha inapanda juu. Kwa hiyo tusisubiri tukalimbikiza tukajiweka tu mpaka siku roho imefika katika hulqum, alafu ndio tuanze kusema li fulani kadha wa li fulani kadha wa li fulani kadha, kwamba hiki mpelekeni msikitini na kile pelekeni madrasa. Hapana, bali tutoe hivi sasa tukiwa bado na afya zetu, tukiwa bado. Nitoe wito na wasia kwa Waislamu wenzangu, tubadilike na Tufungue ukurasa mwingine mpya kwa sababu muda sio rafiki. Vijana wa mashuleni tukithirishe yale tunayosomeshwa, yale tunayopewa na walimu zetu, tuyashikilie vizuri na kuyafanyia kazi, ikiwemo kudumu na jambo la ibada, ikiwemo kudumu na jambo la kusoma hasa Qur'an tahfidhan wa qira'atan. Tuhifadhi sana Qur'an, tusomeni sana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusidanganyike na kuhurika na mambo ya mitaani. Mambo ya mitaani hayatotufaa chochote, bali haya tunayopewa maadamu yako chini ya kivuli cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo yatakayotufaa sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.